Pambano limemalizika, lakini aliye mbele yetu ni aliyepoteza pambano. E bwana, kwanza wa Tanzania wakumbushe jina lako kwanza.
Kwa jina naitwa Hamad Omari Furahisha aka Mfupa Sokwe.
Pambano limekamilika, lakini wewe ndio umepoteza. Unakubaliana na matokeo kwanza?
Mimi kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yeye ndio kila kitu. Naweza kusema la ilaha illa Allah, Mwenyezi Mungu ndio mipango ya yote. Mimi naonekana kabisa hamna mtu asiyeona. Hamna mtu asiyeona kama nimeshinda. Ila wao ndio wamepokea wametaja matokeo hivyo. Siwezi kuwapinga. Wao ndio majaji wametoa hivyo. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Huu ni mchezo. Ila mimi nimetrain sana kwa ajili ya hii game. Na wamefanya hivyo. Ila viongozi wapo hapa waangalie kimakini pambano, je, aliyeshinda ni kweli? Ila mimi namuamini Mwenyezi Mungu.
Ukisema kwamba wewe ndio ulioshinda, wewe kazi yako ilikuwa kupigana, majaji kazi yako kuhesabu. Wewe unawezaje kujua umeshinda, umepigana na umeshinda?
Hata asiyejua ngumi anaona kabisa kama mimi ndo nimeshinda.
Kwa maana umeshinda wewe, lakini matokeo kama yule. Kwa nini unafikiri hivyo labda?
Hapo muona yule kocha wao ni kiongozi wa makocha na ana uongozi kwenye chama hiki cha ngumi. Kwa hiyo ndo maana bora wampe kutokana na yule kiongozi wao, yani kiongozi wao.
Lakini katika raundi ya kwanza mpaka raundi ya nne uliweza kumudu. Kadri raundi zilikuwa unaenda, ulikuwa na lose concentration, ni uchawi ama ulikuwa nini?
Raundi zote, raundi zote mimi hajanipiga raundi zote. Mpaka anatema, yani mtoto kama anatema gram sheet ni anataka kupumzika.
Nilikuwa kubwa kuliko uwezo wake wa mdomo.
Ya hamna mnakataa. Ila mimi namweza anapenda kumshukuru Robi One Pharmacy. Yeye ndo kila kitu, yeye ndo kanifanya mimi nilikopo polini. Yeye ndo kanifanya mimi mpaka nije kucheza hapa leo inaonekana mimi bora. Robi One Pharmacy namshukuru sana faza wangu, nipo na meneja yangu Bigi hapa. Namshukuru sana.
Nataka tuambie rematch uko tayari?
Hata kesho anataka namba turudie tena sasa hivi. Ana maajabu.
Kipi kilikuwa kinakutoa machozi?
La, maonevu tu.
Maonevu.
Maonevu.
Maonevu hata nyinyi mmeona.
Bwana, sogea hapa. Bwana Bigi, pambano limekamilika na boksa wako amepoteza. Matokeo ndo hayo. Wewe unasemaje?
Mimi napenda kusema kitu kimoja. Mchezo umechezwa Hamad Furahisha dhidi ya Kassim Hamadi. Umeona kabisa mchezo mzuri alionyesha Hamadi, kila mmoja amesononeka. Ila kutokana kama wanaandaa mikanda kwa ajili ya mabondia wao, ni vitu ambavyo kila siku tunaona game zinaisha, mwisho wa picha matokeo yanapinduliwa. Mimi nipende nitoe onyo kwa majaji. Tunaona game kibao zinaamuliwa kwenye ringi kisha inatolewa maamuzi kutoka katika shirikisho. Ni vitu ambavyo vinalostisha mabondia. Tumeona Hamadi kacheza mchezo mzuri hadi bondia aloshinda anaona aibu. Mimi naomba kitu kimoja. Sisi kama kambi ya Hamad Furahisha tumeonyesha mchezo mzuri, mchezo umerekodiwa, mchezo umerekodiwa.
Mwangalieni hata sura yake afu nioneni mimi.
Ndio maana leo aloshinda hapa umuone. Waandishi habari unamhoji vipi mtu aliyopigwa wakati aloshinda amekimbia, anaona aibu. Sisi tunasema kama kambi ya Hamad Furahisha tutapeleka malalamiko yetu kwa BMT, tutapeleka malalamiko yetu kwenye shirikisho la ngumi, tuambie waone mchezo, wataangalia viongozi jinsi gani ambao sisi tumecheza, kisha wao watatoa maamuzi. Lakini bondia wangu Hamad Furahisha kacheza mchezo mzuri, kila mtu hata tusiomjua analia, anaona kwamba Hamadi ameonewa. Sisi tulijua, tunajua kocha Maneno ni mjumbe wa kamati ya makocha, ni mjumbe wa shirikisho la ngumi. Kama wanaandaa mapambano yao kwa ajili ya kuwagea mabondia wao wafanye na mazoezi. Sisi tunafanya mazoezi babu, ndio maana tumempiga kihalali, lakini matokeo wamempa bondia wao. Sisi tunaondoka, lakini uwezo kuna watu wa mabondia wao, sisi tumeonyesha uwezo na tunasema kwamba matokeo sio halali, sisi tunaondoka.
Kwa hiyo kuna watu na mabondia wao.
Haina noma sana.